Mchezo wa pili huu sasa tunakwenda kutazama Namungo akiwa mkuu Simba pamoja na waamuzi wa mchezo wa leo. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kikiwa na Michael pamoja na Joseph kwenye eneo la kushambulia, Jonas kwenye milingoti mitatu, wakati Hassan pamoja na Saadi, Pasco na Rahim wakiwa katika eneo la ulinzi. Ni kwamba Polisi na Simba wameshapita kwenye hili kundi lao. Vijana wa Namungo hao wako tayari. Mwamuzi wa mchezo wa leo Bosco Kingwa. Simba wanakuwa wa kwanza kwenda kuanza kabumbu, amesogea pale Michael Joseph kianza kabumbu ile haraka haraka. Rahim weka kona ndani ile, weka ndani, cheza uzuri sana mlinda mlango. Moja kati ya save za maana ambazo amezifanya mlinda mlango Shomari. Baiskeli nimeiona tamu, imekubali ile, anaweka ndani na kataa uzuri sana mlinzi wa kati, bado anapambana chini ya umri wa miaka 20, imewekwa ndani na kamata uzuri sana Jonathan Januari. Imeshaanza kona fupi, nafasi tandika, cheza uzuri sana mlinda mlango, bado tena tandika tena mara ya pili, mabatizo kwenda nje ule mpira sasa unakuwa ni mpira wa faida. Ala, yaliyomo yamo, kabati linatoa vyombo, nafasi hiyo kwa Simba, ichanganya, eka cross ndani, nafasi cheza, bado amekaa kwenye kamba. Simba wanatangulia na ananyunyiza hivi misili ya Pape Ousmane Sakho, amenyunyiza kidogo hivi, alinyunyiza kwanza na sasa wanayasakata na kuyacheza mayenu. Simba wametangulia mapema kipindi cha kwanza. Kapigwa vipas, akacheza ya kwanza mlinda mlango aliyejiweka rehani kunusuru mauzauza yale, lakini ya pili ikamshinda na mpira ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Joseph Mbaga anaandika bao la kutangulia kwa Simba. Simba moja. Mtambuka mtu inatambalizwa tamu kweli kweli, kasi ya ajabu. Joseph Mbaga weka ndani, nafasi bado Simba wanatafuta cha kufanya, anaitenga nje. 18 anataka kuzunguka hapa ile Zizu style. Mpira wa adhabu sasa, anaweka Manjalo ndani, cheza na utosi unakwenda nje ya dimba. Bado anapambana tena, nani anataka mpira kama wamejificha hivi? Hamim Marco Kilindo imewekwa ndani kule sasa, Stefano mkaa kwenye kamba ule mpira Mlinda mlango alisogea na amekataa mwamuzi msaidizi kwamba alijenga kibanda, lakini ni snapshot ya maana kweli kweli imepigwa hapa, fataki ya maana kweli kweli. Angalia alipokuwa anatoka, angalia alipokuwa Muharram, alafu mwamuzi akaweka kwamba alishaotea. Rahim Shomary umetengwa utamu kweli kweli, pasi matata, tandike ile mpira umekwenda nje ya lango, lakini hata hivyo tayari alishajenga kibanda kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi. Mtoto akiililia wembe unampa tu. Tazama, hili ni bao ambalo limefungwa na Namungo, lakini mwamuzi akakataa. Mpaka hapa hakuna offside, mara mpira ulishatoka. Mwamuzi we atakuja kutuambia Rashid Sef na Idi Salim Kidedea kwenye hiki kilichotokea, na hii ni ya upande wa pili wa Simba. Hapa mpira ndio unapigwa. Naam, zote mbili hizi wachambuzi wetu watakuja kutuambia kwa bana vaa jezi nambari 57 anatwanga mpira mrefu ndani kule, kwenda nje ule mpira. Cheza utamu, Hamim anauficha mpira, mlinda mlango ameuchanja utamu kweli kweli. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi bado utakuwa ni mpira wa faida. 1-0, dakika ya 31. Hamim Ramadhan Amri kwenye heka heka za kutaka kumdhibiti Bado anapambana tena. Ameshapokwa kabumbu ile. Michael Joseph amewekewa tena, nipe nikupe nafasi, atapiga vipas, atafanyaje? Eka vipas ndani. Anakataliwa ule mpira, umekwenda nje, utakuwa ni mpira wa kona. Inachanjwa ndefu mbele huku sasa, akitafutwa Hassan Kasim Isa, ameweka vile vile kama ambavyo imekuja. Nafasi kwa Simba, 1 2 3, Shomari anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Simba wanapata penalty. Angalia namna ambavyo ilikuwa, alichokifanya mshambuliaji alikwenda kukaa mbele ya mpira tu, ama kile ambacho alikifanya Salim Michael Joseph. Anafanyaje? Weka ndani ile kwenye kamba. Moja kati ya penalty nzuri sana zinapigwa hapa. Aga.
Simba Sports under 20 imefungwa na jezi namba
Alichokifanya mshambuliaji ameonyesha ukomavu. Alikuwa katika eneo la hatari, akajiweka mbele akiuziba na kuuzengea mpira huku akiutegesha mwili wake. Mlinzi akachachawa, akaona hapa amsukume ama afanyeje.
ya kwanza kinaingia
Alimuelekeza mlinda mlango wapi anapiga penalty, akamwambia utakwenda ninapokuelekeza, lakini hautafika. Akaruka akaruka na tena Simba wanakuja. Michael Joseph anatia vipasa, anakataa uzuri sana mlinzi wa kati, bado ni kweli madhambi yamefanyika, wameshaamuru tayari, nawe bado unalalamika. Ameyafanya madhambi lakini bila ya kukusudia. Hassan Kasim Isa, nilisema mapema. Naam, ndio ameitafuta kadi kwa udi na uvumba. Namungo wanafanya uzuri kweli kweli, lakini hili Muharram Yahya ukimuuliza unataka kufanyaje, imetengenezwa ndani kule. Hassan Isa anaweka ndani, anakataa uzuri sana mlinzi wa kati, na anakuja kuondosha mauzauza yale ambayo anazengea. Walikuwa wanapambana kweli kweli Simba. Geoffrey George, moja kati ya wachezaji hey. Inachanjwa ndani kule sasa, anajaribu kupima makali Israel na roho ya mtu anayeko ndani kwa mwamuzi anasemaje? Amefunika ula? Amefunika tena bwana, amefunika tena mwamuzi. Ni tuta la pili. Tayari amempatia kadi ya kwanza na sio kadi ya kliniki wala kadi ya gari. Angefanyaje mlinda mlango Kapaya Mrisho? Akijaribu kulalama hata kidogo anakula umeme. Michael Joseph na mpira. Joseph kwenye neti.
Simba under 20 goli 3 Namungo under 20 0.
Ni madhambi ya wazi, na nimekwambia Simba namna ambavyo wanacheza eneo la kushambulia, wanacheza kwa kujiamini kweli kweli. Kama itapatikana penalty ya tatu asipige kule, lazima mlinda mlango atakuwa amegundua. Imewekwa kona ndani kule sasa, anakwenda nje ya lango ile kona. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Kipindi cha pili kimeanza. Simba under 20 goli 3 Namungo under 20 0.
Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha pili. Ukipandishwa ndani kule upande wa pili, Namungo anakuja. Jaribu pambana tena, Muharram Yahya anautenga ndani, pasi dabo dabo ile imekataliwa. Saad Mwanza, mpira mrefu ule sasa, mchawi mbio, tandika ile, anakamata uzuri sana mlinda mlango Kapaya Mrisho katikati ya mduara. Hassan Kasim Isa, nafasi kwa Simba, umekwenda nje ule mpira. Ataka kupiga bao la pili Joseph Mbaga, maana Michael Joseph ndo amefunga mabao mawili. Angalia pasi mpenyezo ile, kapigwa mtu akatambaa namna hii. Simba wanacheza huu mchezo wakiwa na uhakika tayari wamesogea hatua ya robo fainali, ndio maana unaona wamekuwa wanajiamini kweli kweli. Amemkomba utamu sana ile, amekombeka. Simba wanaondoka tena, ndisha kama anapiga atandika ile.
Fanya ni tofauti na mipango yake kabisa kabisa. Haya, Saadi Mwanza, pasi moja ya kutambaa inaelekea langoni kwao. Rahim mwaga cross ndani, akataa mlinzi wa kati akifanya kazi ya jihad kweli kweli. Hii ndiyo Simba ninayoijua mie. Imesukumwa ndani kule sasa, Simba wanaondoka, nipe nikupe, 1 2 1 2 3 kwenye kamba. Ni bao la tatu, anafunga hat-trick Michael Joseph, anamaliza kazi aliyoianza. Angalia, nipe nikupe, hot potato, a man in the space, the ball in the space, the ball on the net, hat-trick. Michael Joseph anafunga bao la tatu akipachika mabao mawili kwa mikwaju penalty. Hili ni bao la tatu, hat-trick. Simba inafunga bao lake la nne katika mchezo huu wa leo. Uwanja wa Azam Complex Chamazi, dakika ya 61 ya mchezo. Rahim Shomary. Haya, Michael Joseph anajaribu kuondoka tena, imewekwa ndani kule, bao la kauzuri sana mlinzi kwenda kucheza ule mpira umekwenda nje. Joseph Mbaga aliingiza mpira ndani ule, mlinzi kacheza ule mpira, mwamuzi hakuona uzuri. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kadri muda unavyokwenda. Sasa mashabiki wanaanza kujaa. Ustaz, baadhi ya Waislamu leo wapo kwenye Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Yao taaban kweli kweli. Mashabiki wengine huwa hawasikii raha. Haya, anaondoka tena uzuri Muharram Yahya anayeko chini, mwamuzi amesema kwamba ni madhambi yale. Angalia, haya ni madhambi, hakuna namna nyingine. Haya ni madhambi ya wazi kabisa. Kocha huyo amesimama muda wote, ukitazama sura yake inakupa majibu, kipewa maelekezo. Simba wanaondoka sasa, na chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Michael Joseph anakwenda kupewa kadi ya njano kwa Simba. Wamekwishaanza mali ile sasa, inajazwa ndani kule, anautenga nje ya 18, bado nafasi namna gani? Simba wanachokifanya ni kumwagilia moyo tu hapa. Mabao manne kwa nunge bila, ama mabao manne kwa nunge la, mabao mengi kweli kweli, la tano au vipi? Imewekwa ndani, anacheza uzuri sana mlinda mlango Agiri Ngoda amesogea kwenda kunusuru mauzauza yale, akicheza second ball, mpira ambao alikwenda akaucheza mlinda mlango. Ilikuwa nafasi nyingine ya dhahabu kwa Michael Joseph kuandika bao la nne katika mchezo huu na bao la tano kwa Simba. Imeanza kona fupi, nini kinakwenda kutokea? Shomari Rahim jaza ndani kule kwenye neti, limefungwa bao moja matata kweli kweli. Rahim Shomary anawaambia tulieni, tulieni, tulieni tena, mkae chini, nataka kuwaonesha namna ya kucheza na kusakata mayenu. Bao moja zuri kweli kweli linafungwa. Angalia, alianza kona fupi, akamtamanisha hivi mlinzi akasogea, mlinda mlango naye akawa amehama kwenye eneo lake, ikazungushwa ile upinde wa mvua.
Goli la tatu kwa Simba under 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 48 Rahim Shomari 0, Namungo under 20 0.
Angefanya nini Kapaya Mrisho?
Kipindi cha pili kinaendelea.
Ngoma inakwenda kucheza kwenye neti.
Baada ya hapo utakuwa na Azam under 20 Tanzania Prison under 20 itamaliza na
Hili ni bao tamu, tena tamu kushinda asali, likimshinda mlinda mlango.
Salama Augu.
Wachezaji wawili, safu ya kushambulia yote inakwenda nje. Ni kisugudi. Anamtikisa mtu hapa, ameruka kiunzi na amefanikiwa kwenda kulala manuari na kuopoa ule mpira. Kazi nzuri sana. Giri Ngoda amezama ile, akapigwa tena Darzi akakubali. Chubu anakataa Namungo, bado umiliki kwa Simba. Imetengenezwa nafasi hiyo, 1 2 3, anatokea uzuri, unamtoka mpira, bado mlinda mlango Pesa nafasi nyingine ya wazi Simba hapa. Ile anakonda kabisa lile.